Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunaendelea kukujuza mambo mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu, lakini wakati huu tunamtazama mwanamfalme wa Iran Reza Pahlavi anatoa wito wa Wairan kufanya maandamano ili wauangushe utawala wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Reza Pahlavi aliamini kwamba ikiwa Wairan wataamua kuungana kwa pamoja na kuanzisha vuguvugu ndani ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, wanaweza kuangusha utawala wa Ayatollah Mojtaba Khamenei ama utawala wa Kiislamu uliopo wakati huu. Na Reza Pahlavi aliamini katika maandamano yaliyofanyika kuanzia mwishoni mwa mwaka uliopita hadi mwanzoni mwa Januari yangeweza kuangusha kabisa utawala wa Ayatollah Al-Khamenei, lakini maandamano hayo yalidhibitiwa. Bwana Pahlavi amekuwa akizungumza kupitia mitandao yake ya kijamii akiwaasa wa Iran waendeleze maandamano, lakini inatajwa kwamba Pahlavi ndio ana mpango wa kuwa kiongozi wa nchi hiyo ya Iran, ndio maana amekuwa kiongozi na ndio maana amekuwa akieleza, ndio maana amekuwa akitoa miongozo hasa ya maandamano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lakini ni Pahlavi huyu huyu ambaye aliamini kwamba baada ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi na kumua Ayatollah Al-Khamenei, aliwaambia raia waingie barabarani na kwenda kuchukua utawala wao ili waweze kujitawala kama ambavyo wanataka. Lakini cha ajabu ni kile ambacho kimetokea siku ya Ijumaa, ambapo raia waliungana na serikali na baadhi ya viongozi wakiungana na raia hao katika kusherekea siku ya Quds, jambo ambalo Pahlavi na baadhi ya viongozi wa magharibi waliamini huenda raia hao wakageuka, lakini raia katika taifa hilo la Iran wakati huu hawaonekani kuisaliti nchi yao, zaidi wanaonekana kutaka mawasiliano ya karibu na kupambana kwa pamoja dhidi ya Marekani na Israel, wakitambua vyema kwamba ikiwa utawala huo utaanguka kwa sasa, ni Marekani na Israel ambazo zitaamua kufanya lolote katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Pahlavi alisema, ndugu zangu, alianza katika mkesha wa Chaharshanbe Suri, utawala wa chuki dhidi ya Iran wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mara nyingine tena unajaribu kuzuia mila hii ya kale ya kitaifa, lakini mwaka huu tutaadhimisha Chaharshanbe Suri kwa fahari kuu ya kitaifa katika kumbukumbu ya nafsi shujaa ambazo zimejitolea maisha yao ili kurudisha utambulisho wa Iran na utambulisho wetu wa kitaifa. Pahlavi alitoa wito wa mikusanyiko ya watu wengi duniani kote mbele ya balozi za Iran, akiwaambia wafuasi wake kupiga kelele kwa sauti moja, taifa la Iran halitapumzika hadi Iran ikombolewe na Jamhuri ya Kiislamu iwekwe kwenye historia. Pia aliwataka Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kufuatilia kwa karibu matukio yanayotokea katika sherehe hizo ili kuzuia utawala wa Iran kujibu kwa vurugu dhidi ya waandamanaji. Anaamini kwamba raia wataandamana nchini Iran, lakini haijulikani kama wataandamana kwa sababu serikali ilishatangaza kwamba wakati huu si wakati wa maandamano kwa sababu ni wakati wa vita, na hofu ni kwamba wakati ambapo raia wataandamana huenda mashambulizi kutoka Israel na Marekani yakasababisha makundi makubwa ya watu kuuawa, na hivyo serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na jeshi la polisi la nchi hiyo limewataka raia kukaa ndani katika nyakati hizi za vita. Bwana Pahlavi anasema ujumbe wetu uko wazi. Alisema moto wetu, alama ya nuru na usafi wa Iran, utashinda giza la utawala huu usio wa Iran na kusafisha ardhi ya nchi yetu kutoka kwa wahalifu wake. Aliandika hivyo Bwana Pahlavi ambaye anatamani wa Iran waingie barabarani na kuuangusha utawala wa Ayatollah Mojtaba Khamenei, ambapo baada ya kuuawa kwa baba yake aliamini sasa wameshashinda. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.